Karibu sana mdau mkubwa wa YouTube channel yetu, nikukaribishe kwa mara nyingine kupitia YouTube channel yetu hapa. Kama umesha subscribe basi tunashukuru sana, lakini kama bado ni kuombe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe unayapata yote ambayo sisi tunakuwa tumekuletea hapa kupitia YouTube channel yetu. Mahakama imewahukumu viongozi wa CHADEMA kulipa fine ya Tanzania shilingi milioni 10 kwa kila shtaka, kwa shtaka la pili na la tatu na la nne, au kwenda gerezani miezi 5. Mbowe amepigwa fine ya Tanzania shilingi milioni 10 kwa shtaka namba 5, Tanzania shilingi milioni 10 kwa shtaka namba 6, na Halima Mdee fine ya Tanzania shilingi milioni 10 kwa shtaka la 7. Hicho ndicho ambacho kimetokea kwa hawa viongozi wa CHADEMA leo, ambapo Machi 10 mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imetoa hukumu kwa viongozi wa CHADEMA wanaokabiliwa na mashtaka 13 yakiwemo ya kufanya mikusanyiko isiyo halali, kutoa kauli za uchochezi na tuhuma za kusababisha mauaji ya aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha NIT Akwilina Akwilini, ambapo katika shtaka hilo sasa katika shtaka hilo la tatu kuhusu mauaji ya Akwilina, hakimu amesema haliwezi kuzungumziwa na mahakama hii hapo hivi au mahakamani hapo, kwani ni kesi ya mauaji na si hoja ya msingi. Ndiyo, yani katika kesi hiyo wao wamejitoa kwamba hiyo ni kesi ya mauaji, lakini wamehukumiwa faini ya Tanzania shilingi milioni 350. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na wenzake kulipa faini ya Tanzania shilingi milioni 350 ama kwenda jela miezi 5 baada ya kutiwa hatiani kwenye makosa 12 ikiwemo la kufanya maandamano. Mchanganuo wa hizo milioni 350 ni kama ifuatavyo: Mbowe shilingi milioni 70, Halima Mdee milioni 40, Vicent Mashinji milioni 30, John Heche milioni 40, Peter Msigwa milioni 40, Easter Bulaya milioni 40, John Mnyika milioni 30, Salum Mwalimu milioni 30 na Easter Matiko milioni 30. Huo ndio mchanganuo wa yote yale ambayo yametokea leo katika hukumu ya viongozi wa CHADEMA.